Mnajua kwamba mimi saa zile nimewatoroka kwa kuwa nawaogopa. Siwaogopi. Nilikuwa nawaleta kwenye kambi ya jeshi mje mle ugali wa dona, washenzi. Kwa hiyo mkajipa matumaini kwamba mwanajeshi anaweza akamtoroka raia wa kawaida. Hicho kitu hakimeki sensi. Nilikuwa nahakikisha kuwa nyie lazima mfike kwenye kambi ya jeshi pasina usumbufu. Najua nyie nisingeweza kuwakamata watu wawili, kwa hiyo ndio maana nikaamua kulegeza kamba kuhakikisha kuwa nyie mnafika hapa kwenye kambi ya jeshi pasina mashaka yoyote. Sasa mshajichanganya, mshafika kwenye kambi ya jeshi. Mtakula ugali wa dona pamoja na maharage ya kimungu. Washenzi nyie. Mpo chini ya ulinzi kuanzia sasa. Kaja kunidindia. Sasa hapa nikijifanya kuwa mnyonge, haki ya Mungu tunaenda kweli gerezani. Sasa hapa ni kukaza. Hapa nihakikishe na kaza. Huyu mwanajeshi mbona mchumba? Sasa hapa ni kaze. Piga moyo konde mwanangu, utashinda. Maana Abdala ndo hivyo tayari, bangi yake ishamkaa sana kichwani. Kwa hiyo hili jambo natakiwa mimi ndo nilifiksi. Sasa nikileta uoga, huyu mwanajeshi atatukamata, atatutia gerezani. Sasa ni mwendo wa kukaza. Hakuna kuogopa. We Fatuma, unasema nini Fatuma tu wewe? Mimi unitishi, halafu hilo vazi tu. Hata mademu wenyewe wanavaaga dera hilo. Mimi unitishi. Unasemaje we Fatuma? Halafu tutakuchanganya sasa hivi. Tunakuvuruga. Mimi ndio nishatorokaga Mirembe. Sina akili timamu. Unasemaje we Fatuma? Shuaini kabisa wewe. Huogopi hii combat? Nakuuliza, hii combat huioni? Hicho kijora, hilo dera,